Ya Kiswahili sanifu TUKI inasema thamani ni gharama au ubora wa kitu kutokana na hali ya kuhitajika kwake. Kitu kinapohitajika, gharama yake inakuwa kubwa sana, hiyo demand inakuwa kubwa. Kwa mfano, kama unatuchukulia mfano wa sukari, kuna kipindi sukari inahitajika sana, kwa hiyo gharama yake inakuwa kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ya thamani, ni ya thamani, na uthamani wake unakuja kwa sababu inahitajika sana, kwa sababu ya ubora wake, kutokana na hali ya kuhitajika kwake. Ukiangalia dhahabu ni kitu kilicho bora sana, ndiyo maana kinahitajika sana, na kwa sababu kinahitajika sana, thamani yake ni kubwa sana. Sasa Biblia inasema lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kulikuwa na ndege, kulikuwa na wanyama, kulikuwa na kila kitu, lakini Adamu alipoangalia namna hii akaona hivyo vyote thamani yake ni ya chini sana, thamani yake ni ya chini sana. Hakuonekana mtu wa kumsaidia Adamu na mazingira yake. Sasa hiyo hali ya kutokuonekana kitu au mtu wa kumsaidia Adamu na mazingira yake ndiyo uthamani wenyewe. Maana yake punda, ng'ombe hawakuwa na thamani katika kiwango cha kukutana na mahitaji ya Adamu na mazingira yake, hawakuweza. Ndege na kila kitu, hakukuwa na kitu chenye thamani cha kuweza kukutana na uhitaji wa Adamu na mazingira Mungu aliyompa, hakikuwepo. Kwa hiyo Mungu akaamua kumtengeneza, kumfanya mwanamke. Na Adamu alipomuona tu akasema naam, akatambua thamani ya mwanamke kwa ajili yake na mazingira aliyopewa, kwamba huyu ndio mtu anayeweza kukidhi mahitaji ya mazingira niliyopewa, ndio mtu anayeweza kukidhi mahitaji yangu na mazingira niliyopewa. Rudia tena, kama kuna kitu chochote cha thamani ambacho Mungu alimpa Adamu na mazingira yake ni mwanamke. Na nimekwambia tena, napozungumzia mwanamke kwa muktadha huu, sizungumzii mtu aliyeolewa, nazungumzia mtu mwenye jinsi ya kike. Bwana asifiwe sana. Sasa ili uitunze thamani ya mwanamke, lazima uitambue thamani ya mwanamke. Na wengi sana katika ulimwengu huu hawaitambui thamani ya mwanamke au thamani ya mtoto wa kike, hawaitambui. Na kwa bahati mbaya sana, hata wanawake wenyewe wamekuwa hawaelewi thamani yao ambayo Mungu aliikusudia na akaiweka ndani yao tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Hawaitambui. Na mimi nakwambia ni hatari sana kama hujui thamani ya kitu, kwa sababu usipojua thamani ya kitu huwezi kukitunza, huwezi kukitunza. Kitu chochote chenye thamani huwa kinatunzwa. Ndio maana wewe angalia simu yako ulionayo hiyo ya touch, ni kitu cha thamani. Ndio maana ukiinunua tu unakwenda unanunua na ile screen protector unaiweka pale, unaiweka pale. Kwa nini? Kwa sababu ni ya thamani.
Hutaki ikianguka kioo kisivunjike. Kwa hiyo unaiwekea nini? Screen protector. Kama hiyo haitoshi, utatafuta na cover nzuri lenye rangi rangi na nini, utakuja utaivika ile simu. Kwa nini? Kwa sababu ni ya thamani. Kwa sababu umetambua thamani ya simu yako, ukaamua kuitunza, ukaamua kuiwekea mazingira isiharibike. Lakini angalia watu wenye magari. Gari kwa mtu mwenye gari ni kitu chake cha thamani. Akishaendesha zikifika kilomita 3000 anatakiwa afanye service. Utakuta mtu ambaye anatambua kwamba gari ni kitu chake cha thamani analipeleka service. Hataki kupitisha hata kilomita moja, anapeleka service. Lakini likichuma kidogo tu, roho inamuuma sana, atapeleka lipigwe pigwe rangi, kwa sababu ni kitu cha thamani, anakitunza. Lakini muazimishe gari rafiki yako au mtu mwingine yoyote, hajui uthamani wake. Atalipitisha kwenye mawe, atalipitisha kwenye makorongo, atafanya chochote anachoweza kufanya kwa sababu hajui thamani yake. Mimi nakwambia, ulimwengu umewadhalilisha wanawake. Ulimwengu umewadhalilisha na kuangamiza wanawake, ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ndani ya taifa na nje ya taifa, ndani ya familia na nje ya familia. Mtoto wa kike amejidhalilisha na amedhalilishwa kwa sababu ya kutokuelewa thamani yake. Kwa sababu ya kutokuelewa thamani yake. Na leo Mungu akupe neema, mtoto wa kike ulioko mahali hapa, ujue thamani ambayo Mungu alikupatia, na ujue kuitunza kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Maana yake hakukuwepo na kitu ambacho kilikuwa kinaweza kinaonekana ni cha thamani katika jamii ile, katika mazingira ile, isipokuwa mwanamke. Baada ya Mungu kumtengeneza mwanamke, ndiyo Adamu akaona sasa uthamani wa mwanamke katika mazingira aliyonayo. Bwana asifiwe sana. Usipoijua thamani yako, hutajua unachostahili. Nataka nirudie tena, hujanielewa vizuri. Nasema hivi, usipojua thamani yako mtoto wa kike, hutajua unachostahili. Chochote utakachofanyiwa utaona sawa tu, lakini ukijua thamani yako utasema no, mimi sio wa kufanyiwa mambo haya, mimi sio wa kufanyiwa vitendo hivi, mimi sio wa kuambiwa mambo haya, kwa sababu naijua thamani yangu. Thamani yangu haistahili maneno haya, thamani yangu haistahili mambo haya. Naifahamu thamani yangu ambayo Mungu amenipa. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndio maana ukisoma kwenye Petro wa kwanza, leo nataka niende taratibu sana. Mambo haya ni ya muhimu, hujawahi kuona. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 7, anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja kwa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Nataka yale maneno, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kumpa mke heshima. Kama kuna kitu ambacho mtoto wa kike anastahili kama kitu cha thamani ni heshima. Pamoja na kwamba anasema ni chombo dhaifu, udhaifu wake sio sababu ya kuvunjiwa heshima. Kama kuna kitu anachokistahili kwa sababu ya uthamani aliyopewa na Mungu ni heshima. Kitu chochote chenye uthamani Kinaheshimiwa. Lakini angalia leo hii wanawake, watoto wa kike walivyojiondolea heshima wao wenyewe. Lakini angalia heshima ilivyoondolewa juu ya mwanamke kwenye familia. Angalia heshima ya mwanamke ilivyoondolewa kwenye kanisa. Angalia heshima ya mwanamke ilivyoondolewa kwenye taifa. Kwa nini? Kwa sababu thamani yake haitambuliki. Thamani yake haitambuliki. Sasa neno heshima kwa mujibu wa kamusi, neno heshima ni thamani ya utu. Thamani ya utu. Moja, ni thamani ya utu. Mbili, anasema ni utukufu wa daraja la juu sana. Yaani Mungu anaposema enyi waume, waheshimuni wake zenu, waheshimuni watoto wa kike, waheshimuni. Maana yake wapeni utukufu wa daraja la juu. Wa daraja la juu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya uthamani walionao katika jamii. Namba tatu, anaposema heshima, maana yake ni staha, maana yake ni adabu, maana yake ni nidhamu. Mtoto wa kike, mwanamke, anapaswa kuonyeshwa staha, anapaswa kuonyeshwa adabu, anapaswa kuonyeshwa nidhamu. Hata kama tunawadharau kiasi gani, hata kama tunawavunjia heshima kiasi gani, lakini tumuombe Mungu atusaidie kuwaheshimu watu hao, kwa sababu thamani yao mbele za Mungu aliye hai katika jamii ni kubwa, hujawahi kuona. Ulimwengu huu hauwezi kuwepo isipokuwa mwanamke yupo, ukiacha Mungu. Nitakuonyesha huko mbele. Haipo familia inayoweza kuendelea kama hayupo mwanamke. Halipo kanisa linaloweza kuendelea kama hayupo mwanamke. Hakuna taifa lolote linaweza kuendelea kama hayupo mwanamke. Ndio maana anasema waheshimuni, maana yake wapeni utukufu wa daraja la juu, maana yake wapeni staha, maana yake waheshimuni, maana yake waonyesheni nidhamu. Pamoja na kwamba ni chombo kidhaifu, Biblia inasema pamoja na kwamba ni chombo kidhaifu, tusitumie advantage ya udhaifu wao kuwadharau, kuwaondolea heshima. Hapana, Biblia inasema wapeni heshima. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu alipokuwa anasema na mimi somo hili, nilikuwa kwanza nimeingia kwenye toba kwa ajili yangu mimi na wanaume wenzangu wote ambao kwa namna moja au nyingine, kwa kujua au kwa kutokujua, tumewadhalilisha watoto wa kike, tumewatendea isivyo, tumewadharau, tumeshindwa kutambua thamani yao, tumeshindwa kuwaweka katika kiwango cha uthamani ambao Mungu ameweka. Nikamwambia Mungu tuhurumie. Wakati mwingine ni kwa sababu ya viburi vyetu, wakati mwingine kwa sababu ya ujeuri wetu, wakati mwingine kwa sababu ya kujivuna kwetu, tumeonyesha dharau. Oh Bwana turehemu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Come on, Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Naona mko makini, somo linakwenda vizuri. Mpaka mnazubaa zubaa hivi. Najua mambo yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa moja kati ya vitu vya thamani kama nilivyosema alivyopewa Adamu na mazingira yake ni mwanamke. Katika vitu alivyoviumba Mungu hakikuonekana kitu chenye ubora cha kuweza kukidhi mahitaji ya Adamu na mazingira aliyopewa isipokuwa mwanamke. Kama jamii haitatambua thamani ya mwanamke, haitatambua ubora wa mwanamke katika kukidhi mahitaji ya ulimwengu, hatutamtunza mwanamke, hatutamheshimu mwanamke, Tutamdhalilisha mwanamke, tutamdharau mwanamke. Na mwanamke mwenyewe asipotambua thamani yake na ubora wake katika kukidhi mahitaji ya jamii, atajidharau, atajivunjia heshima, atajivunjia heshima. Wewe angalia habari za mama Msamaria. Mama Msamaria hakutambua thamani yake kama mtoto wa kike, kama mwanamke. Na nimekuambia usipoitambua thamani yako huwezi kujua unachokistahili, huwezi kujua kwamba yeye alistahili heshima kutokana na thamani yake, lakini alipoteza heshima kutokana na stahili ya maisha yake aliyokuwa anaishi. Alikuwa anaishi maisha ya kikahaba, alikuwa anaishi maisha ya kihuni yaliyomuondolea heshima, yaliyomvurugia heshima, yaliyomuondolea uthamani katika jamii. Kwa hiyo jamii ikawa inamuona kama mtu asiyehitajika, kama mtu ambaye hakidhi tena mahitaji ya jamii, hana ubora, hana thamani, kwa hiyo hahitajiki. Unajua, kitu chochote kilichokosa thamani maana yake hakihitajiki, na kitu chenye thamani kinatafutwa, kinahitajika. Bwana asifiwe sana, haleluya. Na hii ndio kazi ya shetani, unajua, kushusha au kuondoa thamani ya mwanamke ili aonekane kwamba hahitajiki kwenye hiyo ndoa, ili aonekane kwamba hahitajiki kwenye nyumba ya Bwana, ili aonekane kwamba hahitajiki kwenye huduma, ili aonekane hahitajiki kwenye taifa. Kazi ya shetani ni kushusha thamani ya mwanamke. Ndio maana hata wengine, unajua, kwenye mifumo mingine ya kanisa wanasema mwanamke hawezi kuwa mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu hawatambui thamani ya mwanamke. Bwana asifiwe sana. Maana yake wanaona mwanamke hana ubora unaomfanya ahitajike katika jamii. Ndiyo maana angalia wanawake wanavyofanyiwa vitendo vya ukatili ili mradi tu kushusha thamani yao. Wanapigwa katika familia mpaka wengine wanaondolewa viungo katika mwili, wengine wanaharibiwa mikono, wengine wanaharibiwa miguu. Viungo katika mwili vinafanya nini? Vinaharibika kwa sababu ya kupigwa na kudhalilishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wengine wanalazimishwa kufanya vitendo vya ngono ili waweze kupewa kazi, waweze kuajiriwa. Wengine wanalazimishwa kufanya vitendo vya ngono ili waweze kupewa maksi kule kwenye vyuo. Ni udhalilishaji ambao umepita viwango. Udhalilishaji of the highest order, wa kiwango cha juu sana. Na wanawake wenyewe wamekubali, wanatumiwa kudhalilisha utu wao. Wanavuliwa nguo, wanawekwa kwenye mapicha mapicha huko kwa sababu ya mabiashara, wanakubali. Wawe vivutio, unajua, wawe vivutio. Ni njama na mbinu ya shetani kuondoa thamani ya mwanamke, kuonyesha onyesha maungo yake, kuonyesha onyesha ni mbinu, ni mkakati wa shetani wa kumdhalilisha mwanamke. Mwanamke anayejitambua hawezi akaonyesha viungo vyake kwenye picha namna hii kwa sababu ya kuvutia matangazo ya biashara. Haiwezekani, haiwezekani. Kama wanataka atapiga picha akiwa na nguo zake zilizositiri maungo yake na kutangaza hiyo biashara, lakini sio kuweka utupu pale na nguo za ovyo ovyo ili kuvutia hiyo biashara. Wewe utakuwa huelewi thamani yako, huelewi. Nenda kwenye makasino huko, sijui kwenye mabaa kwa wapi, wanawake wamevaa vinguo Watu huko ni udhalilishaji wa hali ya juu. Mwanamke anayevaa kinguo cha ajabu anapita mpaka watu barabarani kote wanaangalia namna hiyo, wala hawaelewi, wanaona ni vitu vya ajabu. Kwa nini? Udhalilishaji. Kwanza wamejidhalilisha wao wenyewe, alafu jamii imefuata. Nataka nikwambie mwanamke ulioko hapa na mwanamke unanisikiliza kwa njia ya YouTube na njia nyingine yoyote ile, kwamba tambua thamani yako na uweze kuitunza, kwa sababu hiyo thamani yako ni Mungu aliitengeneza tangu kuumbwa kwako ili uweze kukidhi mahitaji ya ulimwengu. Watu wanajitahidi sana, shetani anajitahidi kuvuruga thamani ya mwanamke, lakini mimi nakwambia kwenye familia anajitahidi kuvuruga thamani ya mwanamke, lakini mimi nakwambia thamani ya mwanamke itabaki kuwa ya kiwango cha juu. Bwana asifiwe, glory be to God. Maana yake thamani ya mwanamke ni kama maji, mimi nakwambia usipoyaoga utayanawa, usipoyanawa utapigia mswaki, usipopigia mswaki utayanywa, usipoyanywa utafulia nguo, usipofulia nguo mimi nakwambia utadekia, usipodekia utamwagilia kwenye bustani. Huwezi kuondoa thamani ya mwanamke, mimi nakwambia, hata ukimfukuza kwenye hiyo nyumba, hata ukimkataa kwenye hiyo kanisa, hata ukimkataa kwenye siasa, thamani ya mwanamke itabaki kuwa ya kiwango cha juu. Glory be to God. Kwa sababu haijawekwa na mwanadamu, iliwekwa na Mungu aliye hai. Glory be to God. Mwanamke ulio mahali hapa, usijidharau. Hata kama mumeo amekukataa akakwambia wewe ni mwanamke gani, mwambie sawa, huyo ni thamani yangu, kwa sababu yamefichwa machoni pako, lakini Mungu aliye hai ameweka thamani kubwa ndani yangu kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya ulimwengu. Haleluya! Glory be to God. Bwana asifiwe. Ukijua vitu hivi utampa mwanamke heshima. Bwana asifiwe sana. Kitu kinapoteza thamani, kitu kinapopoteza thamani, maana yake kinapoteza ile hali yake ya kuhitajika. Thamani ya kitu ndiyo inatengeneza kuhitajika kwake. Ngoja nikuonyeshe sasa mwanamke anavyohitajika. Nikuonyeshe thamani ya mwanamke katika jamii. Mwanamke amepewa uwezo wa kupreserve. Hebu tuseme wote kupreserve. Hata kama hujui Kiingereza sema kupreserve. Mwanamke amepewa uwezo wa kutunza. Mimi nakwambia kuliko sisi wanaume. Na huo uwezo yani umetoka kwa Mungu mwenyewe, si kwa mtu mwingine. Mwanamke amepewa uwezo wa kutunza, uwezo wa kuhifadhi, amepewa uwezo wa kujali. Huwezi ukatunza kitu kama hujali. Kwa hiyo mwanamke amepewa hali ya kujali, amepewa hali ya kutunza kitu, amepewa hali ya kuhifadhi. Hiyo imewekwa ndani ya wanawake. Hakuna familia inayoweza kuendelea isipokuwa imetunzwa na mama. Hakuna taifa linaloweza kusonga isipokuwa limetunzwa na mwanamke. Hakuna kanisa linaloweza kuendelea isipokuwa limetunzwa na wanawake. Takuonyesha. Ndiyo maana Mungu hakumpa mwanaume kubeba mimba. Hakumpa mwanaume kubeba mimba, maana alikuwa anajua hawezi kutunza. Akampa mwanamke. Mimi nilikuwa natafakari nikasema, hivi mimi ninavyopenda kulala kifudifudi hivi, ningekuwa napewa mimba, si ndio ningekuwa nailalia tu naangamiza huyo mtoto. Lakini mwanamke miezi 9 huwezi kukuta kalalia tumbo hilo. Huo uwezo kapewa mwanamke wa kutunza. Atalala hivi, atalala hivi, atalala hivi. Yaani uwezo wa kutunza amepewa mwanamke na si mwanaume. Mimi siwezi hiyo kazi. Nakwambia siwezi hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Miezi 9 amepewa uwezo wa kutunza. Thamani ya mwanamke hujawahi kuona, ni ya kiwango cha juu, hujawahi kuona.
Mungu hajawapa wanaume uwezo wa kuhifadhi na kutunza, amewapa wanawake. Na kukuthibitishia hiyo ndio nakwambia, angalia mimba miezi 9. Pamoja na taabu zote, pamoja na figisu figisu zote, atapigwa mateke huko ndani, atatema mate kama mgonjwa wa akili vile, unajua atasumbuka, ataumwa, lakini bado anakilinda kile kilicho, anakitunza. Ndio maana mwanaume, pamoja na ukorofi wako wote, pamoja na kukosa kwako adabu kote, bado mwanamke atakutunza. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Pamoja na pilika pilika zako zote, bado mwanamke anakutunza. Amepewa huo uwezo. Kwa nini wanaume wakikuta mwanamke na makosa kidogo tu anamfukuza? Hawana uwezo wa kuhifadhi, hawana uwezo wa kutunza. Lakini mwanamke amepewa. Pamoja na shida zake zote, watu wanajiuliza, unaishije na huyu baba? Waambie sio mimi, ni Mungu aliyenipa uwezo wa kutunza, ndio maana namtunza mwanaume huyu. Bwana asifiwe. Mpaka nihakikishe tumefika. Ukiona mwanamke anakata tamaa, ujue thamani yake imeanza kushuka. Mwanamke anaelewa thamani yake, anajua kwamba nimepewa uwezo wa kutunza hapa mpaka kieleweke. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Usicheze Bwana. Mke wangu wakati fulani alipobeba ujauzito, ile mimba ilikuwa inamsumbua sana sana sana. Sasa akafika mahali, siku hiyo tulikuwa tuna dokta wetu, alikuwa ni dokta wa familia. Kwa hiyo tulienda kwake tukamwambia tunahitaji kupata mtoto. Kwa hiyo akatukagua, akatupima na nini na nini, mtoto wetu wa pili akasema mnaweza kuendelea kupata mtoto. Kwa hiyo tukaendelea, akapata ujauzito, lakini ile mimba ilikuwa inamsumbua, anahangaika. Kwa hiyo akaamua kunitoroka, akaenda kwa dokta akamwambia, naomba utoe hii, naomba utoe, inanisumbua, sitaki kukaa nayo. Sasa kwa sababu alikuwa dokta wa familia, akamwambia, we mama mchungaji, unasemaje? Uko serious? Umemwaga mume wako? Akamwambia toka hapa, usiniletee upuuzi wako hapa. Akamwambia dokta, mimi siwezi bwana. Nataka kukuonyesha jinsi ambavyo Mungu amewapa wakina mama uwezo wa kutunza, pamoja na maumivu yote, pamoja na hizo shida zote, pamoja, lakini wamepewa uwezo wa kuvumilia, kutunza. Mtu wa namna hiyo ni mtu wa kumheshimu sana. Ndio maana pamoja na udhaifu wao, pamoja na weaknesses zao, bado Mungu anasema wapeni wake heshima, hata kama kwamba wao ni chombo kidhaifu, wapeni heshima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kama unateseka vipi mwanamke katika ndoa, hata kama umepewa uwezo wa kuhifadhi hiyo familia, ukitoka wewe hiyo familia haipo. Mimi nakwambia, ukitoka wewe hiyo familia haipo. Na nenda kaangalie familia nyingi ambazo mama ametoka haziendi vizuri. Hata kama mwanaume atakuwa na pesa, hata kama ataleta sijui house girl, hata kama atafanya nini, yani hakuna. Na mimi nataka kukwambia, wanawake wamepewa kitu cha kujali. Mimi namwangaliaga mtoto wangu mdogo wa kike, nikiendesha gari kwa spidi kubwa atasema baba, punguza spidi. Lakini yule mtoto wa kiume hata niweke spidi ngapi, hata aone gari inapepea hivi, wala hajigusi. Yeye anaona kawaida tu, hajapewa uwezo wa kujali na kutunza. Manake huyu wa kike anasema baba, hapa lazima tutunze maisha, punguza spidi, tunaweza tukapoteza uhai. Maana amewekewa ndani yake kitu cha kutunza, kwa hiyo hakitoki. Unajua sema punguza spidi. Kimegonga tu kitu huko chini, Google anasema iko ni nini iko kwenye gari huko chini? Mimi hata sisumbuki, jiwe tu limegonga. Yeye anahangaika kitu amepewa kutunza, kujali. Lakini si mtoto wa kiume. Kama unabisha, wewe nenda Wakiwa pale na watoto wake na jogoo namna hii, wanakula wanaokota okota. Akitokea mwewe namna hii, akitokea mwewe, yule mama wa kike yule anapanua mabawa namna hii, watoto waingie, lakini lijogoo lenyewe linakimbia, linaacha watoto. Linaacha watoto. Kwa nini? Hajapewa uwezo wa kutunza. Lakini yule mama anapanua mabawa namna hii, watoto wanaingia, anafunga namna hii, kwa sababu amepewa uwezo wa kutunza. Oh, mwanamke unaonisikia, Mungu amekupa uwezo wa kutunza hiyo familia, wa kuhifadhi isiharibike, wa kuitetea isiangamie. Tunza hao watoto, ukiondoka wataangamia, ukiondoka hakuna wa kuwatetea, maana baba hajapewa uwezo wa kutunza. Ndio maana unaona mwanamke anajitambua, akiondoka anasema naondoka na watoto wangu kwa sababu anajua, anasema siwaachi watoto wangu, naenda nao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anaweza akafanyiwa mtoto madhara hapa, baba hata asishtuke, baba hata asiumie, lakini sio mama, sio mwanamke. Kuna kipindi tulinunua dawa ya kikohozi, dawa ya kikohozi, mtoto anaumwa kikohozi, tumenunua dawa ya kikohozi. Mimi nikawa tayari nimeshafungua nataka kumpa, lakini mama akasema, hebu lete kwanza tuonje. Alivyoonja namna hii, kumbe ile dawa ilikuwa ime-expire, imeshaoza. Imeshaoza. Kwa hiyo mimi ningempa tu mtoto kwa sababu sijawekewa kujali huko kutunza. Nilikuwa naona nimenunua dawa ninampa, lakini yeye mwenyewe ambaye Mungu ameweka vitu ndani yake sema, nampaje mtoto wangu kitu ambacho mimi sijakionja kwanza? Lazima nionje kwanza ndio kipite kwa mtoto wangu. Glory be to God. Huyo ni mwanamke. Unawezaje kumdharau mtu wa namna hiyo, anayeweza kutunza maisha, anayeweza kupreserve maisha? Kama alitunza mtoto miezi 9, anawezaje kushindwa kukutunza wewe mwanaume? Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana atakuuliza uko wapi, atakupigia simu, atakuuliza uko na nani, atakuuliza unafanya nini. Wanaume huwa tunakasirika sana.